Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushi Mahmadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka Uarabuni. Umoja wa Falme za Kiarabu unapanga kumrejesha balozi wake nchini Iran katika kipindi cha miaka 6. Wizara ya mambo ya nje ya umoja huo umetangaza Jumapili wakati wa shirikisho hilo la nchi za Ghuba likiongeza juhudi za kuboresha uhusiano na taifa. Balozi wa UAE nchini Iran Saif Mohamed atarejea Tehran katika siku zijazo ili kuendelea kusukuma mbele uhusiano wa pande mbili ili kufikia maslahi ya pamoja ya nchi hizo mbili jirani na eneo hilo. Shirika la habari la serikali ya UAE na WMN liliripoti. Hatua hiyo inajiri huku wanadiplomasia wa Marekani na Iran wakitaka kumaliza mazungumzo ya miezi 16 kuhusu kufufua makubaliano ya kihistoria na ya nyuklia ya Tehran pamoja na mataifa yenye nguvu duniani. Tukiangazia kuhusu michezo, jitihada za Mwingereza Anthony Joshua kunyakua tena mataji yenye uzito wa juu yaliyounganishwa na dunia yalimalizika kwa mafanikio, huku Alexander akitoa matokeo mazuri na kuwa mshindi kwa uamuzi uliowagawanya huko Jeddah, Saudi Arabia. Katika pambano lililoitwa Rage on the Red Sea, Joshua aliyekuwa na ukakamavu mwenye umri wa miaka 32 alionyesha nia ya kutaka kutwaa taji hilo na alionekana kujiboresha kutoka kwa pambano lao la kwanza, lakini hakuweza kuendana na ustadi wa raia huyo wa Ukraine. Majaji wawili waliamua pambano hilo kwa nambari 115 hadi 113 na 116 hadi 112 wakimpa ushindi Alexander, huku jaji watatu akimpa mpinzani wa nambari 115 hadi 113, ingawa kulikuwa na raundi zenye ushindani. Alexander alistahili kuwa mshindi. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni sana, tukutane hapo kesho wakati kama huu.